Ni time ya kupeana update mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, ukisha subscribe channel hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Kwa wale wengine ambao tayari wamesha subscribe watakuwa na enjoy tu na taarifa zote za usajili. Yaani ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii kuhusu Simba wamemsajili nani, Yanga wamemsajili nani, taarifa hizo utakuwa wa kwanza kuzipata. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Simba tayari washasajili mashine tatu za kigeni. Yes, mashine gani hizo? Muda si mrefu tutaanza kuachia mashine moja baada ya nyingine, na Simba wataanza kutambulisha mashine moja baada ya nyingine. Mashine hizo zote tutakuwekea hapa. Kwa upande wa Yanga, wao tayari wameshatambulisha na muda wowote kuanzia sasa watatambulisha pia mashine nyingine. Taarifa hizo tutakuwekea hapa, hivyo gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zilizotufikia ni kutoka kunako klabu ya Simba. E bana, Simba wanafanya mambo yao kimya kimya. Yaani nikikwambia gusa neno subscribe ina maana na maanisha kweli kweli. Simba wako serious kweli na usajili, tofauti ya misimu yote ambayo wameamua kufanya usajili. Bana, taarifa ambazo zimenifikia ni kwamba bosi kakubali kutoa bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kuinasa saini ya Mabululu soon. Mabululu ni mwekundu wa Msimbazi Simba. E bana, hii ni exclusive taarifa ambayo nakupa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Taarifa zilizopo ni kwamba bosi ndani ya klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji amekubali kutoa bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kuinasa saini ya Mabululu. Soon as possible Mabululu atatua kunako ardhi ya Tanzania ili kuweza kusaini mkataba na klabu ya Simba baada ya kufikiana makubaliano ya dau hilo ambalo Mohamed Mo Dewji amekubali kutoa kiasi cha pesa hicho. Katoa bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kuinasa saini ya Christopher Paciência Mabululu kuelekea dirisha kubwa la usajili msimu huu. Simba wamezamiria kweli kweli na ni miongoni mwa klabu ambayo inakwenda kuvunja rekodi za usajili katika ligi ya Tanzania na upande wa Afrika Mashariki. Hizi ndo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Leo tumekusogezea taarifa hii hapa, na ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe, yaani taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Kwa sasa tulikuletea taarifa hii hapa ya kwamba bosi ndani ya klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji, bosi wa Simba, bosi kasema ameamua kutoa bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kuinasa saini ya Christopher Paciência Mabululu. Yes, kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo liko wazi kwa sasa. E bana, huu ndio usajili ambao utakwenda kuvunja rekodi kunako ardhi ya Tanzania na upande wa Afrika Mashariki na Kati. Yes, kwa sababu ni dau kubwa na haijawahi klabu kutoka Afrika Mashariki na Tanzania ndani ya Tanzania kusajili mchezaji kwa bilioni 1 na milioni 200. Hii itakuwa kwa Simba pekee. Hivyo Simba wanakwenda kuweka rekodi ya kusajili mchezaji ghali kabisa na kutumia fedha nyingi kuelekea msimu huu wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. E bwana, mitaa Msimbazi kumekucha, mashabiki wa Simba wakae mkao wa kula. Mohamed Mo Dewji bosi ndani ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ameamua kufanya jambo, Amekubali kutoa bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kukamilisha usajili wa Christopher Paciência Mabululu, raia wa Angola, kutoka kunako klabu ya Al Hilal Tripoli, yes, pale nchini Angola, ili kuja kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo kwa sasa tayari limefunguliwa. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Simba wapo kimya kwenye maswala ya usajili, kumbe wanafanya mambo makubwa. Na taarifa kutoka kwa msemaji wa Simba Ahmed Ally pamoja na Mohamed Mo Dewji, banae, usajili wao siku ya Simba Day ndipo tutajua kwamba Simba kweli ukimya una jambo, ukimya una jambo, wamezamiria kweli kweli msimu huu. Hizo ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Nikikwambia gusa neno subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Simba washakamilisha usajili wa wachezaji watatu wa kigeni na watakwenda kuanza kutambulisha mashine moja baada ya nyingine soon as possible. Upande wa Yanga nao pia baada ya kumtambulisha Balla Conte, na kwa sasa wanakuja kutambulisha mshambuliaji mwingine kutoka Kongo. Taarifa hizo zitakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Nikikwambia gusa neno subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli. Gusa neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Zilizotufikia ni kwamba bosi kakubali kutoa bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kuinasa saini ya Mabululu, na soon as possible Mabululu ataanza safari kutua Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili usipitwe na taarifa zote hususani maswala ya usajili.